Ni wakati mwingine tena kupitia Ayo TV ENT Entertainment, ikiwa ni siku moja baada ya mwigizaji star Wema Sepetu kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, ambapo usiku wa kuamkia juzi nyumbani kwake Mbweni jijini Dar es Salaam, moja kati ya mambo ambayo aliyasema ni juu ya mafanikio anayojivunia nayo ni kitendo cha kuacha pombe. Wema alisema ameamua kuacha pombe kwa kuwa sijamsaidia chochote. Pia amesema anajivunia kuanzisha taasisi yake. Katika siku yake hiyo ya kuzaliwa, mengi yaliibuka na mengi yakazua gumzo, ikiwemo ile kauli ya mama yake ambapo watu wakaihusisha moja kwa moja na mwanaume ambaye anaishi naye akiwa ni msanii mwenzake pia, huyu ni Whozu, ya kwamba pengine mama amebariki wawili hao kuishi pamoja, lakini hakuna taarifa yoyote ya kwamba pengine wanaweza kufunga ndoa ama kutambulishana nyumbani. Ukiachana nayo sasa, Wema Sepetu pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni siku moja tu baada ya kusherehekea siku yake kuzaliwa, akaandika ujumbe ufuatao kupitia akaunti yake. Nia na madhumuni yangu ilikuwa ni kutaka kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa na kuenjoy na wapenzi wangu, ila haikuwa vile nilivyotarajia. In short, shughuli yangu iliharibika sana, lengo langu halikutimia. Nimejitahidi kufanya kitu kizuri ambacho kingenifurahisha sana siku yangu ya birthday, ila haijakuwa. Najisikia vibaya sana. This was the worst birthday party of my life, na ndo nahisi sitokuja fanya party tena kwenye maisha yangu. Naumia moyoni mwangu, ila kila kitu kinatokea kwa sababu. Ndo maana acha tu niseme alhamdulillah. Wema ameposti ujumbe huo na kisha akamalizia kwa kusema had to take that off my chest, ningekaa kimya ningekufa. Kutokana na ujumbe huo, comment kede wa kede zikashuka kupitia ukurasa wa Wema Sepetu. Itakumbukwa kwamba birthday yake imezua gumzo kutokana na kauli kadha wa kadha, hususan kwa wale waliofika hapo pengine kuhojiwa na kueleza yale ambayo anayaona juu ya mahusiano yake na msanii wa muziki wa Bongo Flava Whozu. Hii ni Ayo TV ENT Entertainment, na hiko ndicho ambacho Wema Sepetu amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Endelea kutufuatilia na kutupata zaidi kupitia akaunti zetu kwenye website yetu kwenye jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwenye jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.